Baadhi ya madaktari wanakuja wakiwa wamelewa, lakini baadhi ya huduma zinacheleweshwa kufunguliwa na zinawahi kufungwa. Kwa hiyo kumekuwa na malalamiko mengi ya aina hiyo kutoka kwa wananchi. Na mimi leo pamoja na katibu tawala wa mkoa wetu kaamua tuje kutembelea hapa kwa kushtukiza ili kujua tatizo liko wapi na kwa nini wananchi wetu hawahudumiwi vizuri. Kwa hiyo nimetoa maagizo kwa uongozi wa hospitali na management ya hospitali kwanza kujitathmini ndani ya kipindi kifupi kisichozidi mwezi mmoja. Wajitathmini jinsi wanavyosimamia na kutoa huduma kwa wananchi wetu. Sitaki kusikia mafaili ya wagonjwa wana Iringa yanapotea. Sitaki kusikia wagonjwa wananchi wetu wanatukanwa matusi, wanajibiwa lugha chafu. Sitaki kusikia hospitali inakusanya fedha, wanajaza hovyo hovyo fomu za bima, wanashindwa kufuatilia upatikanaji wa dawa MSD, na fedha zipo. Kwa hiyo nimetoa maagizo. Moja, katibu tawala wa mkoa aanze kuitazama hospitali hii kwa jicho la karibu, kuanzia uongozi wake, watendaji wake, ili kubaini kama kuna watendaji ambao hawaendani na kasi ya awamu ya 5, wachukuliwe hatua mara moja. Na nimewaambia sitarudi tena kwenye hii hospitali kwa ajili ya kuja kuwapa rai ya kujitathmini. Wakishindwa kubadilika, tutamuondoa mganga mfawidhi na tutachukua hatua kwa wale wote wanaotaka kuchafua hospitali yetu. Haiwezekani hospitali kubwa kama hii mtu anafika anaambiwa faili lako leo lipo, akija baada ya siku 3 anaambiwa faili hakuna. Anakuja mtu wa bima anaambiwa fomu ya kumjazia kwenda kuchukua dawa hakuna, aende akanunue kwenye maduka ya madawa. Na taarifa zilizopo ni kwamba baadhi ya madaktari wanaushirika na baadhi ya maduka ya madawa, kwa hiyo wanatengeneza shortage ya dawa ili yale madawa ya maduka ya madawa ambayo wanayamiliki au wanaubia au ya marafiki zao yaweze kwenda kuuza dawa. Sitaki kusikia jambo hilo, na nimemwagiza hapa mganga mfawidhi kuanzia leo wakakae kikao cha kujitathmini, wajipime, kila idara itimize majukumu yake, kila kitengo kitimize wajibu wake, na mkuu wa kitengo husika ambaye kazi yake ni kuzalisha malalamiko, ni kuhujumu serikali. Serikali inaleta dawa, inaleta miundombinu, watu wanapotezewa mafaili makusudi. Ukitoa rushwa, faili inapatikana. Mambo haya mwisho wake ni leo. Nimemwambia mfawidhi, tukisikia tena jiandae kufungasha virago, tutaweka mtu mwingine ambaye anaweza kwenda na kasi ya serikali ya awamu ya 5. Tunataka tusikie wananchi wetu wanahudumiwa vizuri. Wananchi wetu wanahudumiwa kwa bashasha kwa sababu wanalipa kodi, na kodi zao ndio zinazolipa mshahara ya madaktari. Kwa hiyo wale wahudumu wale wanaotoa kauli chafu, lugha chafu, matusi, daktari anakuja saa za kazi amelewa, nataka kujua jinsi mlivyochukua hatua na jinsi mtakavyowashughulikia watu hao. Tunataka kujenga Iringa mpya, Iringa ambayo watu wakienda kwenye hospitali zetu wanasema hii ni serikali ya awamu ya 5 inafanya kazi vizuri. Iringa ambayo watu wakifika kwenye huduma zetu hizi hawachomwi sindano bila kupimwa. Watu wanawekewa drip hata vipimo hawajachukuliwa. This is very bad. Sasa uozo huu unataka usafishwe. Sitaki kusikia mambo haya kwenye hospitali yetu na hospitali nyingine zote za mkoa wa Iringa. Hatutokuwa na huruma na mtu yeyote, awe daktari, awe muuguzi, awe mhudumu ambaye kazi yake ni kutoa huduma mbovu kwa wananchi. Kazi yake ni kutukana wananchi wetu. Kazi yake ni kuihujumu serikali kwa kutengeneza uhaba wa dawa ambao haupo. Hawa wanakusanya milioni 200 kwa mwezi, wananunua dawa za milioni 75. Halafu wanakuja kuwaambia wananchi hakuna dawa, serikali haijaleta pesa. Inakuja akilini? Kwa hiyo ndugu zangu.